Kuzungumza kuhusu urafiki. Ukiona kitu kimeandikwa kwa Biblia kina maana. So I want to talk about friendship. I know all of us in our lives we have friends. Ama tumewahi kuwa na marafiki. Mungu alituumba kama social beings. Na kuwa na rafiki katika maisha yako ni uungu. Kukosa rafiki pia kuna mambo yake. Kwa hivyo Mungu alituumba akatuunganisha na familia, na akatuunganisha na familia ya Mungu, na akatuunganisha na watu wengine. Kwa maana alitamani tupate msaada kila mahali. Ukitoka kwa watu wenyu village, ukifika Rongai, akakukutanisha na mtu, ili ule mtu wakati ambapo unahitaji msaada, unahitaji mtu wa kuzungumza naye, unahitaji mtu wa kukusaidia kimawazo, usikose mtu. Kwa hivyo wale watu Mungu anatuunganisha na wao wana manufaa maishani mwetu. Na wengine tuko hapa hatujui kukaa na hawa watu. Wengine wametukwaza ndio, wengine wametuvunja moyo ndio, wengine walikuwa wabaya ndio, but it is the will of God for you to have a friend. Maandiko inasema kuna rafiki anakaa na we karibu, that sticks closer to you than a brother. There's something I want to talk about friendship today, because friendship is godly. Kuna mtu Mungu atakukutanisha na yeye, mtapendana hata kuliko madada zako na mandugu zako. Na ukitembea na huyo rafiki yako kwa ukaribu, utaona manufaa yake maishani mwako. Watu wengine hawajazungumziwa mambo ya rafiki, but kuna marafiki hukuja maishani mwetu ambao wanatusaidia pakubwa maishani na wanakuwaga wameletwa na Mungu. Wengine mnaomba nao, wengine unawafungulia moyo, wengine wanakusaidia kupata kazi, wengine wanakuconnect hapa na pale, wengine wanakutolea wakati wa matatizo, wengine wanabeba shida zako. So nataka niongee kuhusu rafiki ambao ni treasure, na nitakupatia kara. Sijamaliza kuongea, acha kuniongezea. Sijamaliza characteristics. Sijasema, nataka nikupate uandike pole pole, alafu baadaye nitakuuliza swali. Bwana asifiwe. Number one, a true friend or a treasure is the one who loves you the way you are. Umeandika? Itakusaidia. Kuna kitu nataka kukuambia leo. Two, the one who sees not only you, but who you can become in life. Ule akikuangalia hivi anakuambia, Kamau, mi vile nakuona unaenda mbali. Huyo ni treasure. Hello? Si ule anakuambia mbona naona ukikufa. Number three, the one who is there to catch you when you fall. Have you written it down? The one whom you share everyday experiences. I am going somewhere with you. The one who accepts you in your worst and in your best. So unajua kuna wale hawezi kukuaccept in your best. Kwa worst wako. Lakini kwa best hawako. Someone who understands your past, believes in your future, and accept your today just the way you are.
Who comes in when the whole world goes out. Are you hearing me? Someone who will not gossip you, but fight for you when people are gossiping you. Now, are you that friend to someone? Are you that friend to someone? Or do you have such friend? God connects us with people that can become all that I have mentioned to us. But before I tell you how you should be as a friend or anything else, are you that kind of a friend to someone? Or do you have such a friend? Friends are divine connections. God can use your friend even to speak into your life. God did not create us to be wanaitwa islands. You live alone in your own life. And you say, mimi tangu nikwazwe na marafiki, ni mimi na Yehova. Kuna mahali mzazi wako hayuko hapa, ako Uganda ama anakaa Kisumu, lakini sisi ndio marafiki zako hapa. Ukianguka hapa saa hii, tutakuacha sio tuseme pigia mama yake simu. No, tutakuwa hapa tukikushikilia. Unaishi namna gani na watu? Kwa maana watu ndio vitu, watu ndio milango. Unasalimiaga watu, unaongeleshaga watu, unasaidiaga watu wakati wako na tatizo. Kuna kitu nimekuja kusoma duniani na inafanyika kila wakati. Wale utolea watu wanatolewangwa na watu. Wale usimama na watu, watu usimama na wao. Wale huwa kwa vitu vya watu, vitu vyao watu hukuja. Na kwa sababu nimekuwa pasta kwa miaka kadhaa, nimeona watu wakifanya function na ugumu kwa sababu hawakuangi kwa wengine. Nimeona watu wakichangiwa mpaka mimi nashindwa, kwani ati pesa imetosha haraka aje? Kwa sababu upandacho ndicho utakachovuna. Watu ni baraka, watu ni treasure, watu ni uzima. Kwa sababu mtu leo sahi, for example, hapa kuna watu hapa hawana wazazi, kuna watu hapa hawana familia. Sisi ndio familia yako. Mama, unajua mimi sina baba na mama, nakwambia haya, njoo ukwe mtoto wangu. Nimekuzaa mimi? Hapana, lakini nitakuchukulia kama mama. Kuna vijana wangu hawa kutoka Burundi hawa. Hawa ni watoto wa wachungaji. Hebu tuwapigie makofi. Hawa vijana wangu hawa kutoka Burundi, wakati tu walikuja kwa hii church, wakaniambia ni watoto wa wachungaji. Niliwaambia kuanzia leo nyinyi ni watoto wangu Kenya. Na nimewahi watembelea wakanipikia samaki. Sababu mimi ni nani? Mama yao. Nitakuja tena David kukula ile samaki. Tena nikienda kwao sitaki kuenda mikono mitupu. Ni watoto wangu hawa. Niliwazaa mimi. Lakini Mungu amewaleta hapa. Sitawachukulia kama watu wa kawaida, kwa maana hii kanisa ya kawaida. Wewe umekuja hapa, siwezi kukudharau. Kwa maana Mungu ameona mimi ndo nafaa kuwa mchungaji wako. Kulingana na vile Mungu alikupima, aliona ile level anataka kukupeleka, lazima ukuwe Latter Glory. Kwa hivyo tulia. Bwana asifiwe. Kuna watu katika urafiki hii, najua Mungu atakuongelesha, kwa maana nakuja tu. Wacha kwanza nisome scripture ndio nikuje hapo. Hebu tufungue Proverbs 17:17. Proverbs 17:17. Ndio nikuje mahali nataka kuja. A friend loves at all time, and a brother is born for adversity. Hebu tuende Proverbs 27:17.
Proverbs 27:17. As iron sharpens iron, so a man sharpens the countenance of his friend. Umeona? Ecclesiastes chapter 4, verse 9 to 12. Chapter 4, verse 9 to 12. Ecclesiastes. The Bible says two are better than one. Unajua ukisoma hii mara yote unafikirianga ni bibi na bwana. No. Two are better than one because they have good reward of their labor. Continue. For if they fall, one will lift up his companion. But woe to him who is alone. Woe to who? Woe to who? Who is? Na maandiko ikisema woe ni woe. When he falls, for he has no one to help him up. Continue. Again, if two lie down together, they will keep warm. But how can one be warm alone? 12. Praise the Lord, singles. Though one may be overpowered by another, two can withstand him. And a threefold cord is not quickly broken. There is something I want you to understand today in this service. That you cannot live alone. God created friendship. God has created treasures in people. God has created friendship so that your life can be supported. When you fall, your friend will lift you up. Oh, Mama, you are saying about friends. You know what they have done to me. They even wanted to take my husband. I'm not talking of those kind of friends. I have given you characteristics of good friends. So nataka uelewe, Mungu hataki uwe peke yako. Anataka uwe na mtu wakati vitu zinakuwa mzito, unatembea polepole. Unamwambia Mama Ian, nimelemewa, nimekuwa mgonjwa, si tuombe pamoja. Na Mungu amenituma nikwambie usikae peke yako. Usiishi bila mtu ambao mko na ukaribu. Kwa maana maandiko yanasema utaanguka, atakuinua. Nimeona marafiki wakisaidia watu pakubwa. Unakutana na rafiki, rafiki yako anabarikiwa, anasema Esther chini. Esther, mimi naenda US ndakutengenezea ukuje. Huyo ni dada yako, ni mama yako. Nimetumwa na Mungu nikwambie, honor relationships. Heshimu marafiki na relationships. Na leo hapa tunaomba Mungu akupatie rafiki mzuri. Kwa maana ni mapenzi ya Mungu wewe kuwa na nani? Rafiki. Na nitakwambia ni marafiki wa gani kwa Biblia hufai kuwa na wao. Ukisikia kukufa anakuja kuniambia niombee mimi nitakufa. Pray. Na mimi nikisikia nimelemewa nakimbia, woi dada, tutikenyitane moko. Na especially when you are single, you need a friend who is strong like you. Unamwambia nitaanguka. Anakuambia ukianguka ndakuchapa. Unashika. Mnakuwa your brother's keeper. Huwezi ishi bila rafiki, mami. Mungu amenituma nikwambie atakupatia rafiki ambaye atakusaidia maishani. Rafiki ambaye atakufungulia milango. Rafiki ambaye atataja jina lako mahali kuna nafasi ya kutajwa. Rafiki atasema, unatafuta hairdresser, si uite Phoebe, atakunyorosha. Rafiki anasema hapana, ukitaka mtu ambaye atakusaidia kwa hiyo kazi ita Kamau, atakuwekea madirisha. Mtu atajangwi na watu ambao si rafiki zao. Lazima kutakuwa na forerunner, mtu ambaye atakutanguliza. Hata Yesu alikuwa na mmoja anaitwa John the Baptist, alimtanguliza. Dunia hii unahitaji mtu akutangulize, unahitaji mtu akutetee, unahitaji mtu aongee, na ndio kuna kuwaga na referees. Ukiandika CV, unaandika referee hapo. Mtu ule anaweza itwa aulizwe, unajua Jackie vizuri? Yes, huyo haezi iba. Mtu ambaye anaweza kutolea ushuhuda. Wacha kukaa kama mkora. Watu wanakuonanga tu toka, Na unarudi jioni usalimiange hata jirani. Unajua ukikaa kama mkora, hata nyumba yako ikishika moto hakuna mtu atakuzimia. Wanasema huyu ni kaa ni mchawi, wacha ichomeke, ni Mungu anachoma hii. Ni ya mchawi. Na unakujaga lata glory. Geukia jirani mwambie wewe una rafiki wewe ama wewe nikiwe. Pana kaa kama mwizi. Hapa kana kama mchawi. Wachawi ndio wapendi watu, kwa maana wanaroga kila mtu. Kuwa na mtu unaweza muita birthday yako akuje. Ule unaweza muita saa 5 ya usiku akwambie I am right there in the few minutes. Lakini si ati unaita mtu anakuambia oh my friend siwezi patikana. Juu anajua tabia yako kwa church. Ukiambiwa ubaki kwa mama ubakingi. Juu sababu wewe utakangi mtu. Kuna mahali utataka mtu bila kutaka. Hakuna mtu anakuanga na aibu. Ule aliambiwa tuko na pre-wedding ya charity watu wabaki. Tuko na pre-wedding ya charity unachomoka. Pre-wedding yako inafika. Utashangaa vile utatokwa na watu. Mama Jo niko na pre-wedding. Saa hiyo ndio Mama Jo genuinely mjukuu analia. Niko na mjukuu. Pastor Kamau niko na pre-wedding. Nimeitiwa kazi saa hii, saa hii ole kasasi. Na si itakuwa kujifanya, Mungu atafanya watu wote busy. Kwa sababu ulijifanya busy busy. Bwana asifiwe. Huwezi ishi peke yako, na nimetumwa na Mungu. Shikana na watu, kuwa na fellowship na watu, kula na watu, zungumza na watu, kaa na watu. Watu ndio mali. Hakuna mtu atakushikanisha ufanye kazi fulani kama hamna uhusiano na yeye. Je, una rafiki wewe? Ule unaweza mfungulia moyo wako wote, umwage kila kitu, mwambie mimi mahali nimefika ninaacha Yesu. Usipofanya kitu Njeri, ninaacha Yesu. Ama anakuandikia message anakuambia nimeenda kujinyonga, ukitaka unifuate tukakufe pamoja. Unaelewa mtu kama huyo? Dunia hii unahitaji mtu unaweza fungulia moyo. Unahitaji mtu unaweza mwambia matatizo yako, na sisemi ni mtu yoyote, Mungu atakuconnect na mtu anakaa malaika. Sijasikia amen. Mtu ambaye atakuwa anasema Kamau, ninakuamini, I trust you. Anaambia watu usijengewe na mtu mwingine wardrobe, niko na fundi. Alafu unajua anajua wewe si fundi mzuri, alafu anakuambia usiniaibishe, unasikia? Usiniaibishe ndakugonga. Ndio huyo fundi. Hao ndio marafiki. Wale wanajua kabisa wewe uko sawa sana. Naona mara kieda wanataka kukufungulia hiyo mlango. Wanakuwarn before. Vayo, nimesema unaweza pika kwa hiyo harusi. Unajua juzi ulitupikia mchele mbichi. Ukienda hapo kuniaibisha na kuambia tutakosana mbaya. Uweke mchele maji, umesikia? Niko na mtu anaweza pika pilau yake mwa. Pilau yake mwa. Anaitwa Violet, namba ndio hii. Alafu unampigia, nimepeana namba yako. Wacha nikwambie, ukiharibu Vayo. Kuna mtu kama huyo. Mungu anataka kukupea mmoja. Bwana asifiwe. Ule atakutanguliza, ule atakimbia kwako. Nina rafiki mmoja anaitwa Pastor Amos. Unajua Pastor Amos? Pastor Amos nikimpigia simu hivi, nimwambie Pastor Amos, nataka kukuona. Anaingia na bibi yake, uko wapi? Mpaka Rongai. Wanakuja haya. Sis, unatakaje? Wewe kuna mtu unaweza ita akuje saa 6. Kuna mtu wewe unaweza ita ako Kasarani na uko Rongai a drive. Ama atakupea hadithi vile unapeanaga hadithi. Juu inaweza kuwa pia wewe unapeananga hadithi. Unaambia mtu, oh, shall we pray in the phone? Watu wa simu, Bwana asifiwe. Shall we pray in the... Hata harusi yako tutakuja kwa simu.
Praise the Lord. Harusi inaendeleaje Mike? Ndio tunaimba. Which kind of friends should you not have? If that is English, you should not have. Proverbs 20:19. Andika. Kwa maana tunaombea marafiki wazuri leo. Sahi. Uwe mzee wa miaka 60, mzee wa miaka 80, kijana wa miaka 20, you need someone to lift your spirit up. Anakugonga anakuambia, mzee Kioko, umeomba vizuri kama malaika. Alafu mkitoka nje anakuambia, kuna mahali ukoomba vizuri. Mbona ulitaja mama kama Zanabu na ni Zainabu? Hukujisikia hata wewe hata kidogo kusema na ukarudia mara tatu. Are you okay my brother? Unahitaji huyo mtu. Ule atakuwa open akwambie kizungu utarudi shule. Hatutapelekana na kizungu ya aina hii na tunaenda na wewe America my friend. Polish your English. Ule hata kuficha. Hello? Ule atakwambia Esther uko na tabia mbaya. Na nakwambia utake kunichapa kuja come and beat me. But uko na tabia ile. Akikwambia hivyo utamwambia Gai, nimefanya nini? Kwa nini unavaanga baika, unaanguka, unakaa hivi? Unaona ule mtu atakwambia vitu kama hizo, zile huwezi ambiwa na mtu mwingine. Hao ndio marafiki wa kukukosoa ufike mahali unaenda salama. Ukikosa rafiki wa kukuambia ukweli, hautafika mahali unaenda salama. Kuna jamaa moja, si jamaa, kuna askofu mmoja alinipigia simu akaniambia, Zainab, so and so ni rafiki yako. Unajua kuna mtu unaweza ulizwa kama ni rafiki, kwanza unyamaze. Akuulize, kwa nini mtumishi wa Mungu? No, kama huyo ni rafiki yako tunakuhofia. Ah, kwa nini? She's not a good person. Watu walisema show me your friend, I will. As in tumeenda 20 ngapi? 20, sio 27. Hii ni 20. Brilliant. Bwana asifiwe. He who goes. Mbona mnacheka na ataolewa? Bwana ya Brilliant uko hapa. Fungua macho. Msichana mrembo, msichana ice cream. He who goes about as a table bearer reveals secret. Therefore, do not associate with one who flatters with his lips. Usiunganike na wasengenyaji. Si nimeanza kukutolea marafiki. Friendless. Ndio a new friend. Inaitwa friendless. Biblia inasema ati ya watu usika associate na wao, wale wanakuanga na flattery, gossipers, slanderers, watu wa madharau na kukuinua kama hakuna kitu. Biblia inasema hao watu, na kama uko na rafiki mkikaa tu chini hivi hivi tu, uliona Mr. Mule, wewe uliona akiwa sawa, unamuuliza kai, mimi sikumwangalia vizuri, hujaona amekonda? Si tulikuwa kwa ibada, nilionea wapi? No, niliona akiinua trouser saa ya sifa. Ukiwa na rafiki wa aina hiyo, leo nimekutenganisha. Nasema leo nimekutenganisha. Ae, maandiko yanasema do not even associate with them. Watu ambao kazi yao mkiwa kwa barabara mkienda mnasema hiyo nguo ya mama ilikuwa ya pesa ngapi? Ni kama ile ya pale kwa, yani wewe mdomo yako iwezi nyamaza.
Niki si afadhali hata uongee vile Yesu amekulet down, akakulift, akakulet down, akakulift, vile Mungu alikuongelesha, vile uliota ndoto ukikimbizwa na nyoka. Heri hiyo, mtaomba pamoja. Maandiko inasema msiunganike na wao. So kama uko na rafiki ama wewe ndio rafiki wa aina hiyo, unajua pia unaweza kuwa rafiki wa aina hiyo. Kazi yako ni kutafuta maadui, unatafutana na adui wa Anthony. Hata tulikuwa naye kanisa Sunday, nilisikia akiambiwa ati atakuwa prophet. Watu wa aina hiyo wako hawako. Leo katika jina la Yesu nimekutenga na wao. Nasema nimekutenga na wao. Nasema nimekutenga na wao. Do not associate with them. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu ambao ni na kuna watu jamani, hata bendera kama hii inawasumbua. Kwa nini ya Kenya haionekani? Kwani mama anahamia Tanzania? Wewe hujaona bendera ya Tanzania ndio ilikuwa imeshika chini na ya Burundi? Ni kama mama anataka kwenda Burundi ama ni nini? Bendera kama hiyo inakusumbua. Ile kazi yote nimefanya hapa, wewe umeniona Tanzania kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa hii. Unajiuliza Tanzania itainuka aje kuliko Kenya? Gonga jirani yako mwambie jirani, na kutenga na hao watu. Number 2, Proverbs 22. Hao watu leo tunawatenga maishani kwa maana tunajua kuna warafiki wazuri. Proverbs 22 and verse 24 to 25. Calix, ukiona mtu anakuja kukuambia ubaya ya kanisa yenyu, ubaya ya pasta wako, ubaya ya chairlady, akuangi hapa, hawezi fanya kazi ya chairlady. Atakwambia kuhusu chairlady akiwa kware. Huyo ni mtu unamwambia Biblia inasema, unamhubiria. We should not associate with you, my brother. Na ukitaka kuwa rafiki yangu, tuongee mambo ya maana. Bwana asifiwe. Make no friendship with an angry man, and with a furious man do not go. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira na mtu ambaye anakuanga furious. Ndwakurakara. Kwa sababu Biblia inajua watu wa aina hiyo watakuaibisha. Utakuwa unawangojea kwa stage. Uko wapi? Ndio natokelezea. Awe kuja haraka bana. Ukifika hivi anakutetesha mbele ya watu. Wewe unajua Christine unanga hata adabu. Sasa umeniweka hapa yaani mtu wa kukasirika, Biblia inasema ati tusikuwe na marafiki na wao na watu wa hasira. So kama uko na rafiki yako unavumilia hasira yao, tembea pole, enda kabisa akuonee mbali, kwa sababu kuanzia leo nimekuja kukutenga na marafiki wabaya. Don't stand someone's anger. You are not God. Ati unajua mimi navumilianga hasira ya Mama Joe kwa sababu nikiwa na shida ananisaidiaga, hata akiniambia sina kichwa na niko nayo, yaani navumilia tu kwa sababu hata nibaia nini. Wewe, maandiko inasema nini? Don't make friendship. Verse 25. Lest you learn his ways and set a snare for your soul. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako, mimi sitakuwa na rafiki na mtu wa hasira. Na kama wewe ni mtu wa hasira, hata wewe hutakuwa na rafiki. Proverbs 24 verse 21 and 22. Andika, itakusaidia. Kwa sababu si maneno yangu, si ni ya Mungu. Ni maneno ya Mungu ama ni yangu? Si Mungu ametutembelea hapa saa hii na ametuongelesha na tukawekelewa mikono. Sasa tusikie maneno yake. My son, fear the Lord and the king. Do not associate with those given to change. For their calamity will rise suddenly, and who knows The ruin two can bring. Disloyal people. Discontent people. Watu ambao ni disloyal. Unakuja unaambia, aki Charity, Charity, Charity my friend. Unajua mimi nilifanya usherati. Sasa mimi nitaanzia wapi? Ulifanya usherati? Acha tuombe. Alafu Charity anatoka hapo pole pole kwa mzee Jimmy. Kanisa iko na washerati. Kai Charity. Kanisa si nilipatwa na Mama Joe akaniambia ameanguka. Disloyal. This what? Kama kuna mtu rafiki yako ushaimwambia kitu akasema leo tembea pole pole. Bwana asifiwe. Ama mtu atosheki na hiyo urafiki, anakuambia unajua unakuwaga rafiki yangu lakini I'm not feeling you inside. I need to feel you inside. Are we together? Huyo wachana na una feel inside, yeye wewe ni Yesu. Uingie inside unamfilisha nini? Umewahi watu kama hao? Kuna mtu anasaidika? Kuna mtu anasaidika? Disloyal friends who cannot keep a secret. Biblia inasema watakuriuni. Hallelujah. Bwana asifiwe. Unatembea pole pole. Proverbs 27, 28:7. Hii itakusaidia kwa maana Mungu atakushikanisha na marafiki wazuri leo. Nataka uondoe wale wote wakorofi. Mungu akupatie profitable friends. Sema profitable. Proverbs 28:7. Whoever keeps the law is a discerning son, but a companion of gluttons shames his father. Walafi. Unajua ukiwa na rafiki mlafi lazima atakuaibisha. Mtaenda function na yeye anakimbizana na watu wa chakula, mzee, wewe ngojea hapo, stay. Wewe peleka chakula pande hii. Yaani ile function iko na watu honorable. Mnakaa ni kama watu wametoka kwa slamu. Mnakula alafu tena anapanga line ya pili tena nyuma. Wewe si umekula? Wewe umeniona wapi? Na tulikuona ukifanya nini? Ukisosi. Tunakuona ukidharana. Kudharana ni nini na Kiswahili? Kunyang'anyana soda. Tunakuona na ndio rafiki yako. Mimi nimewahi kuwa na rafiki amewahi niaibisha. Namwambia stop it. Anaambia maisha ni kujipanga. Acha nikuletee matunda. Unajua unajifanyanga so executive. Hizi vitu hauwezi kula bila bidii. Nikaona huyu wacha nitembee pole pole. Si Biblia inasema gluttons. Gluttons hata ni watu ambao wakipata vitu hawawezi kukupea, na ni rafiki yako, ni zake zote. Mlango ikifunguka asikie ati unatakikana. Do you know kuna rafiki yako hawezi nunua kwa duka yako? Anajua unauza earrings na unamuona na kama zile unauza, na hawezi nunua kwako. Mama Cynthia, unaambia Mama Cynthia, guys mimi natengenezanga hizi beats. Ambia unajua hizi za huyu ni original. Zako ndio ni kama ziko na uchina kidogo. Hao wale gluttony, unapata vitu. Saa hii niko na maji tatu. Niko na maji tatu hapa ama mbili. Tuseme tatu. Rafiki yangu ananiambia, Kai wewe umepewa maji tatu. Si hata unipee moja watoto wangu wakunywe maji. Kimbizana. Tuonane kesho kwa Mama Njoki, kimbizana. Huyu ni glutton. Rafiki ni yule atakwambia karibu kwangu. Nilikuwa nimepika chakula kidogo. Nikaona nikianza kuikula nitaimaliza. Nikasema tukulanie na wewe. Bwana asifiwe. Gluttons.
Biblia inasema wachana nao. Ninakwambia hivi kwa sababu watu wengi wameumizwa na marafiki, wamevunjwa moyo na marafiki, na leo nakutuchambulia Proverbs 29:3. Proverbs 29:3. Tumefika na niko karibu kumaliza. Proverbs 29:3. Whoever loves wisdom makes his father rejoice, but a companion of harlots wastes his wealth. Kuna marafiki wenye tabia mbaya, na watu wengi wale wamekuwa makahaba wameingizwa na rafiki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Proverbs 5:1-11. My son, pay attention to my wisdom. Lend your ears to my understanding. Utaisoma mpaka chini. Wacha niache kusoma yote. Now, nimekuelezea marafiki wazuri na marafiki wabaya. Hebu nikuonyeshe how to build friendship, kwa sababu utakuwa na wazuri usiwapoteze. Unajua hizi vitu hujaifundishwa. Unajua mimi nilikutana na demu mwingine alikuwa mzuri, alinisaidia, but mimi nilisikia tu nisikachukue simu zake na Mungu alikuwa amekuletea malaika akupeleke kazi kwa NGO. How do you build friendship? Because they are built. Spend time with your friends. Spend time. Write it down. Haraka haraka, spend time with them. Talk to your friends. Ongeleshaga rafiki. Be willing to laugh and to cry together with them. Hakuna mtu anatakanga tu wewe ndiye anakutia moyo, anakutia moyo, anakutia moyo, wewe umtiangi moyo. Analianga na wewe, uliangi na yeye. Anachekanga na wewe, uchekangi na yeye. Jaribu kutafuta time ya kulia na kufurahi na marafiki zako. Share accomplishments. Mwambie unajua hata Mungu amenipatia kagari, kuja ukaone. Share. Share your trials. Andika, share your trials. Be thankful to your friends. Sometimes tumia rafiki yako maua. Napenda kuona anaita nani huyu wa wakurugenzi. Mnamjua mkurugenzi? Kipindi yake inaitwa nini? The Stories of My Life. Na aya, amjui Fred? Fred Mutua? Si yule anaitaga watu wakurugenzi. Mnamjua stories zake? Napenda stories za huyo jamaa, huyo kijana. Na juzi niliona rafiki yake anaitwa Kate Actress. Amemaliza show, Kate Actress akaingia akiimba wimbo akiwa na maua. Ra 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 ra, akamletea maua. Akasema, I have decided my brother to celebrate you when you are alive. Sitakuletea maua kwa sanduku. Pokea, unafanya kazi njema. Appreciate your friends. Be thankful to them. Sometimes kaa chini, andikia tu rafiki yako message from the blues, mwambie thank you Christine for being my friend. I really appreciate you. Saa ingine wacha akae kwa nyumba aone maua imeletwa na delivery. Saa ingine mpelekee kakeki. Saa ingine hata mtumie kadi. Hey, na kumwambia mimi nakupenda. Hata mimi sasa napangia rafiki yangu surprise. Mtu mmetembea na yeye miaka, Mama Joe. Wewe umewahi nunulia Mama Cynthia kitu? Si uanze leo. Wewe Mama Cynthia umewahi mnunulia? Be thankful. Another point, be thoughtful. Be thoughtful. Fikiria marafiki zako bana, na kuwa thoughtful. Hello? Na kusaidia kubuild friendship ndio ule unaletewa na Mungu kuanzia kesho. Hapana ua. Hug your friends. Hug your friends. Let them feel you. Hapana salimianga, niaje, niaje. Niaje. Sometimes rafiki yako anataka hug. Anakwambia mimi nimechoka na life. Unamwambia come here. Dogi ukire. Nikiwe. See, I want to use you as an example. Ukamwira, don't worry Mama Cynthia, don't worry. I am with you. Lord, I pray for my friend. Analilia hapo. Akitoka hapo, Mama Cynthia, umesikia nikinuka jasho, si wachana na mimi.
Unafikiri naweza simama hapa kuanzia saa 1 asubuhi na sinuki jasho? Ah, niki we Mama Cynthia. Unaona nimemuongelesha kama friend. Hawezi catch. Be transparent to your friend. Asisikilie achievement zako mahali pengine. Be transparent. Umeandika? Be truthful. Be honest. Keep secrets. Ukipata rafiki ukae na yeye hivyo, I promise you utakaa na yeye miaka nyingi. True or false? Tuko pamoja? Unajua leo labda ulikuwa unataka nikwambie, oh, I hear the Lord. This is what I'm hearing the Lord saying. Wacha, si Mungu ametuhudumia hapa tukaangushwa na uwepo wa Bwana. Sasa sikiliza, keep friendship, they are beneficial. Bwana asifiwe. Umeelewa how to keep friendships? How do people destroy friendship? Andika. Selfishness. Selfishness. Hakuna rafiki atakutaka kwa dunia ukiwa selfish. Wanting everything for you. Number 2, manipulation. Nani anataka kuwa manipulated? Ati Mama Joe usipofika hapa in the next 5 minutes urafiki inaisha. Kuna mtu atakuwa rafiki yako? Number 3, possessiveness. Unamwambia as long as Mama Ian you are my friend, I don't want to see you with another friend. Mi natakanga kuwa tu na mtu kivyangu na wangu na tunaongea tu na ye mimi peke yangu. Nani ako na rafiki mmoja kwa hii dunia? Possessiveness, hiyo itaharibu rafiki. Jealous. Ule ukimwambia akikuona smart, badala ya kuambia uko smart, analenga. So unajua hata wewe unajuanga uko smart. Kuna hata wewe nguo unaweza vaa usikie leo niko smart. Na una expect your friend akwambie wow, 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 wow. Na badala akwambie wow, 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 anakwambia ile story nilikuwa nimekuambia jana. Unaona huyu ako na wivu, kwani hajaona nguo? Ama ukimwambia una date. Nilikuwa na mmoja nilimwambia naolewa, akaniambia kwa nini? Why? Yaani Zainab huwezi kaa peke yako yani. No, umeshindwa na mwili ama ni nini? Nimeshindwa na mwili. Utanisaidia? Huyo mama alikasirika, akakasirika mpaka leo amenikasirikia. Kwa sababu nilifanya nini? Niliolewa. Akaniambia, oh, wewe unapenda vitu za dunia. Na alikuwa anakuona ukiwa very spiritual. Niko spiritual lakini niko kwa dunia. Hata gari napenda. Hata mimi napenda kiss. Si niko kwa dunia. Tuendelee. Criticism. Hakuna mtu anataka friend na criticize. We Charity, nakuombea upate Bwana wewe. Wewe. Kwa nini hamjamsemea amen? Criticism. Unajua kwa nini namtakia apate Bwana? Dunia hii watoto wanakuaga wanakuacha. Unaanza kuzunguka kwa nyumba peke yako ukiongea na Lui. Unajua niko na umbwa mbili, moja inaitwa Lui na moja inaitwa Chichi. So utajipatanga Chichi, come here. Chichi, what are you doing? Sitaki mtu aongee na umbwa. Bwana asifiwe. Criticism hakuna mtu anataka. Covetousness. Unajua covetousness ni different na jealous. Disloyal. Ukikuwa disloyal utapata rafiki. And when you get too busy, you will never get a friend. Too busy. Ati, Rhoda, guy, where are you? I want you to come through for me. No. Ndio nimetoka job, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yangu yote nimechoka. Ukiwa haunanga time na rafiki, watu wanatakanga watu wako na time na wao. Kwa sababu Mungu anakupatia rafiki wazuri. Wale watakuunganisha mahali pazuri. Wale watataja jina zako kwa promotion. Wale watasema uzuri wako na wale watakusaidia in time of need. Nimekufundisha. Hebu tusimame. Mungu Nilishangaa akinipatia hii neno jana usiku ya rafiki, kwa sababu hapa labda kuna watu hawana rafiki na Mungu anataka kutumia marafiki kwa maisha yako. Usiogope, fungua moyo wako, Mungu akupatie rafiki thabiti, ule atasimama na wewe na atakuamini, aamini ndoto zako, akusukume kwa ndoto zako, akusukume kwa maono yako mpaka ufike kwenye hatima yako. Inua mikono mbele za Bwana. Just go before the Lord. Open your mouth. Enda mbele za Bwana. Kuna watu Mungu atawaunganisha leo. Enda mbele za Bwana. Na kama wewe si rafiki mzuri, ambia Mungu nibadilishe niwe rafiki mzuri. Niwe na mtu ambao unataka tuwe marafiki, tuombe pamoja, tufunguliane moyo pamoja, tupendane kutoka ndani ya moyo, tusimamishane, tusaidiane kwa biashara, tusaidiane kwa kazi, tusaidiane kwa ndoa. Couple ambao itatusaidia, couple ambao tutaiangalia tuikue inspired, watu we can look up to, watu kwa politics, watu kwa biashara, watu kwa career, watu kwa kitu fulani. Tuunganisha na watu ambao watatusaidia kufungua mawazo, watatuonyesha mbali, watu ambao wako juu yetu, wanaotusaidia, watuambie biashara inafanywa hivi, ndoa inafanywa hivi, dating inafanywa hivi. People that will be our forerunners. Lift up your hands before the Lord. I know that I have a friend, and the best friend also can be Jesus Christ. Even as Jesus Christ is your friend, you can also have friends on earth that are going to make your life beautiful. Inua mikono mbele za Bwana. Baba yetu wa mbinguni, tunatubu kama hatujakuwa marafiki wazuri, kama tumevunja watu moyo kwa njia ya urafiki, kama sisi tumehurt watu wengine kwa njia ya urafiki, tunaomba utusamee ili tupatie marafiki vile unataka kutupatia marafiki watakao kuwa baraka kwetu, marafiki watakaobeba mizigo yetu, marafiki watakimbia na sisi, marafiki watalia na kucheka na sisi, marafiki watatusaidia katika maisha. Enda mbele za Bwana. If you have not been a good treasure, you have not be a good friend to someone, just open your mouth and repent, because God is going to connect us. There are people God is going to connect you with good friends that will open great doors for you. Yakota Raba Santa, takatifu Baba yetu, tuunganishe, tuunganishe. Labda tulivunjika moyo na marafiki wabaya waliotutenda mabaya, waliotuongea mabaya, lakini urafiki unatoka kwako. Ndio Yesu, wewe ni rafiki wa karibu, wewe ndio rafiki ambao unatufundisha urafiki. Hauna unafiki ndani yako, hauna chuki ndani yako, hauna masengenyo ndani yako. Tushikanishe na marafiki wazuri, tushikanishe na watu wanaweza kuja tutakapowaita, watu wanaweza kutusaidia wakati wa kilio, watu wanaweza kutusaidia wakati Baba tunahitaji msaada. Enda mbele za Bwana, kwa maana kuna connection, kuna connection inafanyika saa hii. Kuna rafiki yako atapeleka jina yako, waseme huyu anafaa kuwa promoted, huyu ndiye anafaa kupewa hiyo contract, huyu ndiye anafaa kupewa hiyo tenda. Enda mbele za Bwana uombe. Shanda rabababu satalalabasaya rabababu sikatalalabusata randozi kayanda radazaya. Inua mikono yako. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako, tunakushukuru kwa marafiki ambao unatupatia. Marafiki watatumiwa na Mungu watuletee magari, marafiki watatumiwa na Mungu watupatie viwanja, marafiki watatumiwa na Mungu watufungulie milango, marafiki watatumiwa na Mungu watupeleke katika hatima zetu. Tumeachilia roho zetu, tumeachilia nafsi zetu, tumeachilia maisha yetu kuunganishwa na watu wazuri. Hebu inua hiyo mikono nikuombee. Waliovunjwa moyo na marafiki, naomba uponye mioyo yao. Walioondokea watu kwa sababu ya vitu wameonyeshwa na watu, naomba uponye mioyo yao. Na naomba kuwe na kuunganishwa katika nyumba ya Mungu. Faida za urafiki zisitukose. Faida za kuwa na rafiki duniani zisitupite. Tufaidike. Tufaidike pia. Tufaidike na watu wazuri. Tufaidike na watu wanaotufaa. Tufaidike Baba yetu. Kama tuna rafiki ambao hawaleti faida, tunaomba Bwana utuondolee na utupatie marafiki wa faida. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Tumpigie Yesu makofi kwake. Makofi mazuri kwake. Makofi mazuri kwake anayeunganisha watu. Haleluya.
Lift up your hands before the Lord. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord be gracious to you. May his face shine upon you. And may the Lord give you peace. In Jesus' name. I want you to look at your sister and your brother next to you. Have you looked at them?
Yes.
Tell them, neighbor. Tell them, brother or sister, I love you with the love of God. And now may the grace the Lord bless you. See you on Wednesday.
All men, tafadhali, all men are meeting shortly. The chairman has reminded me and all youths. If you want to register with me, if you are going tomorrow, tafadhali register with me so that we plan on transport.
Na wewe pamoja.